Karibu katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema silaha nne za ushindi katika maisha, au kwa lugha nyingine busara nne ambazo zitakusaidia kupata ushindi katika safari ya maisha yako. Ni mimi Mwalimu Peter nakukaribisha hapa Nuru ya Maisha. Silaha ya kwanza au busara ya kwanza ni hii: kama unachofanya au unachosema kiko sawa machoni pa Mungu, endelea mbele kwa ujasiri. Kama unachofanya au unachosema kiko sawa machoni pa Mungu, wewe songa mbele kwa ujasiri wote. Usipoteze muda na nguvu zako katika kutaka watu wakuelewe. Utamkosea Mungu. Wewe acha yeye alianzisha kazi moyoni mwako aimalize, na acha Mungu akutambulishe. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 25, Biblia inasema hivi: kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayeipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiokoa. Kwa hiyo usipoteze nguvu zako, usipoteze akili zako. Acha Mungu akutambulishe. Acha Mungu awe msemaji wa maisha yako. Ukigundua unachokifanya kiko sahihi, songa mbele. Ukigundua ulichosema kiko sahihi machoni pa Mungu, songa mbele. Kile kitabu cha Mithali 4:25 anasema hivi: macho yako yatazame mbele na kope zako zitazame mbele sawa sawa. Kwa lugha nyepesi kabisa, Yesu alichokuwa anafanya, engesikiliza maoni ya watu, engesikiliza nini watu wanasema, asingetimiza kusudi la Mungu katika maisha yake. Kile ambacho kiko moyoni mwako, ambacho unashuhudiwa kabisa kiko sawa, songa mbele ili kuweza kufikia maisha ya ushindi, maisha ya raha, maisha ya furaha katika maisha yako. Na baada ya muda ukishavuka, watu watajifunza kupitia kwako, watasema hakika huyu mtu ni mtu mwenye busara, ni mtu mwenye hekima. Tuna kitu cha kujifunza kupitia mtu huyu. Kwa hiyo siku zote katika maisha yako, unapofanya kitu cha kusonga mbele, utakutana na upinzani mwingi, utakutana na vitu vingi vya kukatisha tamaa. Wewe usiviangalie hivyo, wewe songa mbele kwa ujasiri, na kwa kadri unavyosonga mbele, ule upendo wa Mungu utakupigania na kukutetea. Vinginevyo utakuwa unamuuzi Mungu, umfurahishi Mungu. Mungu anapenda watu majasiri, watu wa imani, na wewe uwe miongoni mwa watu wa imani. Hiyo ni siri au hekima au busara au silaha ya kwanza ya ushindi katika maisha. Silaha ya pili au hekima ya pili au busara ya pili itakayokupa ushindi mkubwa katika maisha ni hii: kama umekosea katika usemi wako au utendaji wako umekosea, jifunze kukubali kwamba umekosea. Kiri kwamba umekosea. Omba msamaha kwa wale uliowakosea au uliowaumiza kwa namna yoyote. Omba msamaha. Unapofanya hivyo, unamruhusu Mungu kuwa upande wako. Kile kitabu cha Luka 19 ule mstari wa 8 na 9, Biblia inasema hivi: lakini Zakayo akasimama akamwambia Yesu, sikiliza, sikiliza Bwana, mimi nitawapa maskini nusu ya mali yangu, na kama nimemnyang'anya mtu yoyote kitu chochote, nitamrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Zakayo pamoja na makosa yote aliyofanya, Pamoja na dhuluma alizofanya, lakini aligundua siri hii ya ushindi, ya kukiri makosa aliyofanya, na akaenda mbali zaidi kulipa gharama. Kuomba msamaha ni kulipa gharama. Na kama kuna mtu ulimuumiza na una uhakika ulimuumiza, mlipe. Lipa gharama. Fanya faraja kwa huyo mtu, utaona neema ya Mungu ikiwa juu yako, na vyote uliofanya vitafutika mioyoni mwa watu, na utaanza kuona fursa kubwa katika maisha yako. Hii ni siri na hekima ya pili ya ushindi katika maisha yako. Ni silaha ya ajabu sana, ni silaha kubwa mno. Mungu akupe neema ya kuitumia upate ushindi katika maisha yako. Silaha ya tatu au hekima ya tatu au busara ya tatu katika maisha yako, ukifika wakati unahitaji msaada, usisite, usikae kimya, omba msaada kwa haraka. Usipoteze muda, unaweza kuua ndoto za maisha yako. Wakati ni kitu muhimu sana katika maisha. Wakati unaamua mambo mengi katika maisha ya mtu. Kwa hiyo ukifikia mahali unahitaji msaada kwa wakati, fanya hivyo kwa wakati. Usome kile kitabu cha Mathayo 14:28 mpaka 31. Petro akamwambia Bwana, ikiwa ni wewe kweli, amuru nitembee juu ya maji nije kwako. Yesu akasema, haya njoo. Basi Petro akashuka kutoka ile mashua akatembea juu ya maji akamwendea Yesu. Lakini alipouona upepo aliogopa, akaanza kuzama, akalia kwa sauti, Bwana niokoe. Hapo Yesu akaunyosha mkono wake akamshika na kumwambia, ewe mwenye imani haba, kwa nini uliona shaka? Sasa hapa tunazungumza safari ya maisha ya mtumishi wa Mungu Petro. Petro ameanza safari juu ya maji akikanyaga kwa imani, lakini baadaye akaona shaka, akaanza kuzama. Petro akusubiri protocol, akaita kwa haraka sana, Bwana uniokoe. Sasa watu wengi kwenye maisha wanapoteza muda mwingi, wanaona wanazama, lakini wanajipambania, wanajipambania, siku zinasogea, wanajipambania, wakati wanajua kabisa wanahitaji msaada wa kutoka mahali walipo, lakini wanang'ang'ana. Mwisho wa siku wanazama na kupotea kabisa. Au kama watafanikiwa kutoka, lakini wamepata majeraha mengi. Wewe usifikie huko. Kila hatua ambayo unahitaji msaada, fanya haraka ili utoke katika maangamizi. Nimeziona ndoa nyingi mpaka ndoa zimevunjika. Walihitaji msaada mapema, lakini hawakupiga kelele. Pengine hawakujua mahali sahihi pa kuombea msaada. Pengine hawakujua watu sahihi ambao Mungu amewainulia katika maisha yao. Wewe usiwe miongoni mwao. Wahi mapema unapoona dalili ya hatari katika maisha yako na unajua kabisa unahitaji msaada mahali hapa, tafuta msaada kwa haraka na utamwona Mungu akifanya mambo makubwa. Ukisoma kile kitabu cha Isaya 43 mstari wa 3 na 4, Biblia inasema hivi: maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako, nimetoa Misri kwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Mungu siku zote atakuinulia watu maalum wa kukutoa mahali ulipo, kwa sababu Mungu anapenda sana maisha yako. Kwa hiyo wewe uwe tayari kuita kwa sauti kuu, na utaona Mungu akikuvusha kwa namna ya tofauti. Hiyo ni hekima ya pili na ni ya muhimu sana kwenye maisha yako. Hekima ya tatu ni hii: Muda wa kuishi hapa duniani ni mfupi sana, hivyo usikubali kupoteza huo muda ambao Mungu amekupa. Ni silaha kali sana na ni hekima ya ajabu sana kufahamu kwamba muda uliopewa hapa duniani ni mfupi. Watu wengi hawajui kuitumia hii silaha na wameharibu maisha yao sana, wakidhani kwamba wanao muda mwingi wa kuishi hapa duniani. Hasa kwa upande wa vijana, kumekuwa na kujidanganya sana kwamba mimi muda wangu bado na umri mwingi wa kuishi. Sio kweli, muda wako ni mfupi sana. Muda wako ni mfupi sana. Ukijiona na miaka 20 usifikiri una miaka mingi ya kuishi. Sio kweli. Muda wako ni mfupi sana. Wewe ni shahidi. Vijana wangapi wamefanikiwa kufikisha miaka 30? Vijana wangapi wamefanikiwa kufikisha miaka 40? Vijana wangapi walitamani lakini hawakufikisha miaka 50? Walikuwa vijana. Kwa hiyo usije ukajidanganya, muda wako ni mfupi. Muda wako ni mfupi, usije ukasahau. Sasa unapolifahamu hili, kwako inageuka kuwa silaha. Usipoteze muda wako kwa kuwahifadhi watu waliokuumiza moyoni, kwa sababu muda ni mfupi. Epuka kukwazika, epuka kuwachukia watu, epuka kuishi kwa hofu, maana ukifanya vitu hivyo unapoteza muda katika maisha yako. Usitoe nafasi moyoni mwako kwa vitu ambavyo havikusaidii kwenda mbele, kupata nafasi kwenye moyo wako. Siku zote ishi kwa furaha, tafuta amani kwa bidii. Utafanikiwa sana na utashinda, utashinda na utafika mahali ambapo Mungu amekusudia katika maisha yako. Kile kitabu cha Wafilipi 4 ule mstari wa 4 na 7, Biblia inasema hivi: furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini, upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo katika maisha yako wewe tambua muda ni mfupi. Kwa hiyo tumia muda mwingi kuwa na furaha katika maisha yako. Epuka vitu vyote ambavyo vinaleta makwazo, vinachukiza, usivipe nafasi. Ukikumbuka unapoteza muda, hautakubali kukwazika. Ukikumbuka unapoteza muda, hautakubali kabisa mtu achezee muda wako. Mungu akubariki sana. Tumia silaha hizi uishi maisha ya ushindi. Amen.
I'm only human. I'm just a man. Help me believe.